Tukiangalia katika kipindi chake wakati yuko na Dalali, Simba ilifanya vizuri. Hatimaye amerudi, nadhani tunaelekea kufanya vizuri. Ni muhimu kuwa na wazee kama hawa, lazima tumpe heshima yake. Goli bora la msimu si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Super strikers pale mbele, nadhani unaona Jonathan Sowah, the Black Lion. Wow!
Super striker.
Super striker, goal getter, goal scoring machine.
Yote ya Jonathan Sowah.
Alafu tuna Wizard pale. Wizard unamjua wewe?
Niambie.
Morris Abraham.
Fundi wa mpira.
The Wizard.
Okay. Naam, mtazamaji, nipo na rais wa hiari wa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya Bijo. Hawa ndio wenye asili ya Simba yao. Bwana Kashogi, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mambo yanaenda?
Kweli naona unacheka mwenyewe kusema asili. Ni kweli asili ya Simba sisi, babu yangu mimi amecheza Simba Sports Club. Anaitwa Amin Salum, alikuwa midfielder. Baba yangu mkubwa anaitwa Khalid Abed, amecheza pale, alikuwa namba 6. Nadhani ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi ndio wenye asili ya Simba ukweli.
It runs through the family.
Hatari sana. Wala Kashogi, tumeona wapinzani wenu, watani wenu wakubwa Young African bwana wamezindua jezi.
Niambie.
Kwanza umeziona?
Nimeziona ila kubwa zaidi siwezi kuziongelea. Acha wao na washabiki wao waziongelee. Nadhani nimeshasikia maneno mengi kutoka kwa mzee nani Magoma.
Mzee Magoma.
Mzee Magoma amemsikia.
Anakuambia hichi kiwanda kama cha Kariakoo.
Sasa tunaona sasa mimi naziongelea nini tena? Yaani yote wameshamaliza wenyewe.
Sawa, wewe Kashogi, wewe katika zile unachukua ipi pale?
Yote wamesha, sina cha kuchukua.
At least imekuvutia.
Sina cha kuchukua.
Kwa pale uone hata mambo yanakufaa.
Wameshaongelea wenyewe, wameshaongelea, mimi nayaacha yao walioongelea yale yale yanatosha. Mimi sihitajiki kuweka neno.
Wewe kama rais wa hiari ya Simba huna cha kuweka neno pale.
Sina, nasubiri niongelee jezi zetu. Basi.
Si ndio leo Alhamisi?
Ndio.
Saa ngapi?
Muda si mrefu.
Kuna watu nimeona kuna sema wameandika andika kwamba bwana hili nalo litapita.
Muda si mrefu.
Watu wanasema hili nalo litapita la jezi.
Muda si mrefu.
Bwana, tumeona Simba ipo katika hatua ya michuano ya kimataifa. Aina ya grupu lenu unaona kwamba kweli kile ambacho anakisema sasa hivi mnakwenda katika hatua ya robo finali, amna wanaambia watu wanaweza kukamata nusu finali.
Yote kwa yote msimu huu nadhani tumejipanga vizuri zaidi. Tumeshajifunza kutokana na makosa msimu uliopita. Tumecheza sisi kombe la shirikisho, tumefika fainali. Inaonyesha ni jinsi gani tumepata experience ya mechi baada ya robo fainali. Tumecheza nusu fainali, tumeona tumepita vipi, tumefika fainali. Hata hivyo baada ya kuchezewa mchezo mchafu ndio tumekuja kushindwa fainali.
Wananyie Simba michezo michafu mwezi.
Kila mtu unaambiwa kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake.
Kuna watu wanasema kwa Simba ndio wenye mashindano yao ya kimataifa.
Sasa mashindano ya kimataifa yatakuwa vipi yetu wakati kiongozi wa klabu ambayo tumekutana nayo fainali ndio makamu wa rais wa CAF? Ni ngumu, ni ngumu, ila ipo siku na sisi tutafika.
Ipo siku.
Ipo siku na sisi tutafika.
Bwana, usiku wa kuamkia leo tulishuhudia Clement Mzize akitoa tuzo ya goli bora. Ukiwa kama shabiki wa Simba, mdau wa soka, hii inaongeza nini katika soka letu la Tanzania?
Kongole kwake, amefanya vizuri. Goli alifunga ni zuri dhidi ya TP Mazembe, ni goli bora. Hata mimi niliona kabla hata ya kutunukiwa tuzo ya goli bora, nilijua kabisa litakuwa goli bora.
Na ulimpigia kura?
Sikuweza kupiga kura, lakini ni goli bora.
Kwa nini kupiga kura Kashogi?
Na ni Mtanzania, wapo wengine, sio kila, yani akiugua mmoja sio kama tutaugua wote, akitembea mmoja sio kama tutatembea wote. Ndio maana kuna wengine watalala, wengine watasimama, wengine watatembea, wengine wataenda masokoni. Yani kila mtu anakuwa na kazi yake, ndio Mungu alivyotupangia. Kwa hiyo wenye kupiga kura watapiga wengine, na sisi tutakaa tutasupport.
Nyie kazi yenu kusubiri kuona kama ndiye au siye.
Hata kusupport kwa mdomo, hata kusupport kwa mdomo nao ni kumsupport pia.
Kama hivyo ambavyo mnasupport jezi za Yanga.
Kwa sababu ndio mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania ambaye amepata hii tuzo, lazima tumpe heshima yake. Goli bora la msimu si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kitu kikubwa kweli kweli, tumpe hongera zake na klabu ya Yanga vile vile. Si yeye tu, hata Fiston Kalala Mayele amepita mikononi mwa Yanga, amefanya vizuri na sasa hivi amekuwa ni mchezaji tishio barani Afrika, ndio super striker wa Afrika sasa hivi. Amekuwa akiogopwa na amekuwa akifanya vizuri. Tumeona amewahi kufunga hat-trick dhidi ya timu kubwa. Tumeona performance zake mechi zote za ligi za kimataifa.
Saidi ya Kongo.
zote amekuwa akifanya vizuri na amepita timu hasa iliyomtoa Fiston Kalala ni Young Africans, ndio imemfanya ajulikane, haina ubishi.
Hiyo haina ubishi.
Kwa hiyo hongera kwao, waendelee kufanya hivyo. Hakuna mtu ambaye anapenda mchezaji apite kwake awe mbovu bwana. Kila klabu inatamani mchezaji apite kwake aende akafanya vizuri. Hongereni kwenu Yanga, muendelee kufanya vizuri zaidi. Tunaona kama ametoka Aziz Ki naye ameenda huko, tumuombee naye labda afanye vizuri. Hata sisi tunaomba pia wachezaji wetu waendelee kufanya vizuri wanapotoka kwenye klabu yetu. Sisi tunajivunia, tulikuwa na Samatta alicheza kwetu, akaenda akawa mchezaji bora wa Afrika, akaenda akacheza TP Mazembe. Ndio kama wao walivyomchukua
Mayele.
Mayele, amekuja amefanya vizuri, ameenda huko kafanya vizuri na hatimaye amepewa uchezaji bora. Kwa hiyo sisi tulianza, wao wamefuata. Sisi tumepata, sisi ni Mtanzania ambaye alipata tuzo ya uchezaji bora, wao ni Mkongo. Wao leo hii ni Mtanzania akapata tuzo ya goli bora, sisi ni Msenegali Sakho. Kwa hiyo tunaanzisha sisi, wao wanafuata.
Kauli ni yenyewe mnaanzisha wao.
Wao wanafuata.
Bwana, baada ya miaka
Siku zote tumekuwa maimamu. Haya tuendelee.
sawa. KASHOGI, baada ya miaka miwili hatimaye Mwina Seif Kaduguda anarejea ndani ya klabu yake pendwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushirikiana na Simba. Kwa upande wako kama shabiki, rais wa hiari wa mashabiki wa Simba, umeipokeaje kumuona Kaduguda akiungana na wenzie kuweza kusupport Simba?
Ni jambo zuri na jambo jema kutokana na uzoefu wake. Amekuwa na challenge kwa uongozi, amekuwa na challenge kwa watu wote ambao wenye kuleta maneno maneno dhidi ya Simba. Amekuwa analeta chachu ya mafanikio katika klabu, na tukiangalia katika kipindi chake wakati yuko na Dalali, Simba ilifanya vizuri. Hatimaye amerudi, nadhani tunaelekea kufanya vizuri. Ni muhimu kuwa na wazee kama hawa pamoja, sometimes wanakuwa na wanakosea, lakini mkubwa akosei bwana. Mkubwa akosei. Mkubwa anapokosea anakupa njia sahihi za nini cha kufanya. Wewe ndio unaona akakosea, ila yeye amekupa njia tayari.
Sawa, tuhitimishe na mchezo wa Jumapili dhidi ya Petro Atletico ya Angola.
Atletico.
Unaona timu yako ikianza vyema katika michuano ya klabu bingwa hatua makundi?
Inshallah kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu tumeona mechi ya ugenini ku qualify kuingia kwenye makundi tumefanya vizuri, tumekuja nyumbani tukasuluhu, ikatupitisha moja kwa moja kuingia kwenye makundi. Hakuna timu inayotoka kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imeifunga Simba kwa miaka ya karibuni, tofauti na Jwaneng Galaxy. Na hata hivi ni dharau zetu wenyewe ndio zilitufanya tutoke dhidi ya Jwaneng, lakini tuliwashinda nyumbani kwao. Tukiangalia msimu uliopita tumefunga Bravo, nadhani una kumbukumbu, tumefunga Stellenbosch, hatimaye tukafika finali, tumefunga finali na timu kutoka Northern Africa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Simba, hasa Simba hii, hasa Simba hii, Simba hii ya Pantev.
Ya moto. Alafu kama mna yaani ungekuwa mrefu kidogo tu tumefanana, mnafanana.
Yeye ndio kafanana na mimi.
Umeona vitu Pantev amefanana na KASHOGI.
Pantev kafanana na mimi. Yaani mimi ni mwanzilishi, mimi niko Tanzania. Pantev amekuja Tanzania, kwa hiyo kafanana na mimi.
Tanzania. Na kweli mmefanana na Pantev. Na pila tatu naliona, ndio.
Ndio hivyo. Na tattoo unaliona Kwa hiyo tattoo ipo.
Tatu hii hapa, pila tatu.
Pila tattoo.
Huyu KASHOGI.
Ama hakika Pantev ni kocha mzuri. Simba sasa hivi inaonyesha kabisa nini nataka. Tunacheza total football. Tunacheza mpira mzuri wa kuvutia. Makosa bado ni machache sana tofauti na kipindi cha nyuma. Makosa ni machache, lakini sasa hivi tunaonyesha kabisa nini tunataka. Tuna super strikers pale mbele. Nadhani unaona Jonathan Sowah, the Black Lion. Wow!
Super striker.
Super striker, goal getter, goal scoring machine.
Yote ya Jonathan Sowah.
Alafu tuna Wizard pale. Wizard unamjua wewe?
Niambie.
Morris Abraham.
Fundi wa mpira.
The Wizard. Hatari sana. Unaona zile through ball zake zile outer zile anazozipiga. Tunaona tuna fundi, tuna mkimbizaji. Tunaona amerudi kwenye form Joshua Budo Mutale.
Agala Messi.
Tunaona Emil Mpanzu, Elie Mpanzu.
Panzo.
Vitu anavyofanya. Umeona ile mechi ya JKT alikuwa anawachukua kama anarudisha nyuma alafu anapiga tan moja ya kuwapoteza. Ulishaona swala anavyokimbia Simba.
Ndio.
Ile tan ile inawaangusha watu watatu, chenga ya mwili ile, watu wakateguka nyonga.
Chenga ya hapa na pale.
Noma sana.
Ukiangalia nyuma na bwana mdogo.
Mligo mama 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 mama, hatari sana, hatari sana. Tuna mtoto The Rock. I
Share the Rock.
say. Simba hii hatari bwana.
Kwa mkopo yule.
Tutegemee makubwa.
Hayo ni maneno tu. Hayo maneno. Najua yani hamkosi nyie la kuongea dhidi ya Simba. Kwa hiyo sisi tunawaacha tu, nyie ongeeni na sisi tutawajibu.
Ongee.
Ongeeni na sisi tutawajibu kwa sababu hata sisi tuna midomo. Tuna midomo kweli kweli.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, shukrani.
Poa, poa.
Pamoja sana. Simba nguvu moja, tukutane uwanjani bwana. Tarehe 23 tuujaze uwanja wa Mkapa, tuwaonyeshe hawa Petro de Atletico Simba hii ni ya namna gani.
Pira tatu.
Pira tatu, pira sindano. We tunadonoa donoa.